Ukweli na mimi nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa yale Mungu wa mbinguni anayezidi kunitendea ndani ya familia yangu na ndani ya watoto wangu. Nimemuona Mungu akitenda muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli na mimi najisikia kumshukuru Mungu kwa kile mchungaji alichokifanya Jumapili. Na mimi kwa kweli, kusema ukweli, sikuwa na kitu. Lakini cha kumshukuru Mungu, nikaweka simu baada ya kutoka nje, nikafika hapo nje tu. Mtu fulani nilikuwa namdai hela yangu akanipigia simu, "Bwana Dennis, uko wapi?" Niko natoka kanisani. Kutoka kanisani upitie hela yako uichukue. Na tena hiyo hela ilikuwa imemaliza muda. Bwana Yesu asifiwe. Kweli na mimi namshukuru Mungu. Yaani nina sababu ya kumshukuru Mungu. Hakika nimemuona Mungu mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Pia ninapenda kumshukuru Mungu kwa yale mahubiri mchungaji aliyoyahubiri Jumapili. Kiukweli na mimi nimemuona Mungu, Mungu ametenda maajabu ndani ya maisha yangu. Kiukweli nilikuwa niko nimelala mchana. Nimetoka kazini nimelala mchana, nilikuwa nimelala. Sasa sauti ikanijia, "Dennis," nikaitika nao. Niko ninaota hapo. Nilikuwa ni mchana nimemaliza kula nimelala, nikaota kwamba mtu ananiita kwamba vipi, mbona unalia? Nikasikia mbona, nikamuuliza mbona mimi silii, niko vizuri. Akaniambia naona machozi ndani ya moyo wako unalia. Nikasema hapana. Akaniambia tena tulikuwa watu wengi kabisa. Akaniambia mbona mnalia? Yaani nikajiuliza mbona mimi silii? Akasema ninyi ni majambazi, ni matapeli, mpaka utapeli umefika kwenye madhabahu ya Bwana, mmeiba ndani ya madhabahu ya Bwana. Nikajiuliza kwa nini tumeiba wapi? Mbona tunaenda kanisani tunatoa sadaka lakini hatuingizi mkono kwenye kitunga, hatuibi. Nikaona watu wengi tulikuwa tunalia, yani na tena kilio kile tulichokuwa tunalia tulikuwa hakina matumaini. Tunalia, wengine tunalia mpaka tunajigaragaza, tunalia, tunajiviringisha, lakini bado yule mtu ananiambia bado kilio mtakachokiendea ndani sasa hivi amulii, kilio mnachokiendea mtalia mpaka kilio cha kusaga meno. Yani nikajisikia vibaya, nikaumwa, yani nilivyotoka usingizini hakika sipata amani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sauti ikaniambia bado nyinyi mmekuwa wezi kwa sababu hamlipi mafungu ya 10. Nikajiuliza vipi Mungu, mimi naona mimi sikufanya hivi? Akaniambia yani tulikuwa tunalia, yani mpaka yani nilitoka kule bado ninaendelea kulia, bado sasa hivi sijapata amani. Nikajiuliza vipi hiyo, yani sikupata amani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ninajiuliza, sawa, mwaka huu nimepata mahindi, nilikuwa nimelima mahindi, kiukweli nimekuwa nimelima kama gunia 4 nilikuwa nimezipata, lakini shetani naye akanipoteza, sikulipa mafungu ya 10. Nikapata sijui, yani mpaka yani wa leo nikajisikia kuumwa, mpaka na leo sijapata amani. Yani ninaendelea kumuomba Mungu anijalie angalau, yani twende tukaombe rehema kwa Bwana. Wapendwa, kama wewe haulipi fungu la 10, tunalima tunapata, lakini tutaingiza kwenye mikono mifuko iliyotoboka. Ndio maana tunalima lakini hatupati. Bwana Yesu asifiwe. Bora mpendwa, ninachokuomba tukalipe mafungu ya 10 nyumbani mwa Bwana pasikose chakula. Yaani hapa mtumishi mchungaji atapata wageni lakini atakosa cha kuwalisha, sijui atafanyeje. Ndio maana bado tunaendelea kulia ndani ya mioyo yetu, bado tuna machozi lakini hata tutafutukaje mpaka ile fungu ya 10 ukiilipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, ninawaomba tukipeleke chakula cha kutosha ndani ya madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi hilo nalo napenda kumshukuru Mungu na mshukuru Mungu kwa yale yote aliyozidi kunitendea ndani ya watoto wangu na ndani ya maisha yangu. Hakika nimemuona Mungu na Bwana awabariki sana.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya uhai nilionao. Ilikuwa jana saa 6 kama nilivyozoea, nikimaliza kula chakula cha mchana napata mapumziko na raha. Basi bahati mbaya, sijui niseme bahati nzuri au bahati mbaya, nikawa nimelala hivyo hivyo. Lakini nilikuwa nategemea saa 9 niende kuimba kama nilivyozoea. Nilivyofika saa 9, roho ikawa inaniambia uende kuimba, nyingine inasema unaumwa kichwa usiende. Bwana apewe sifa sana. Lakini nyingine ikaniambia amka uende kuimba, nyingine ikasema usiende. Pale nikajikaza, nikaamka, nikaweka maji, nikaoga, nikamaliza, nikaja kanisani. Lakini tulivyokuwa tunaimba nilikuwa najisikia niko vizuri, siko vizuri. Yaani kichwa kilikuwa kinauma sana. Bwana apewe sifa sana. Na nilikuwa sina la kujitetea kwa kweli. Nikawa nimeomba ruhusa nikatoka nje kidogo, lakini nikakaa pale, waimbaji tukarudi, tukaimba, tukamaliza. Na tulivyomaliza nikashuka pale chini kwa dokta, nikamwambia naomba dozi ya nanili ya malaria. Lakini mimi sikujua kama nina malaria. Bwana apewe sifa sana. Nikaichukua nikaenda, lakini yani sikupata hata ile nguvu ya kumeza ile dawa nilipofika nyumbani. Lakini nikawa namwambia Mungu, kumbuka mafungu ya 10 ninayokutolea. Kumbuka Bwana, leo nimetoa wimbo kwa ajili ya kuimba kesho. Je, kesho nisipoabudu kanisani itakuwaje?
Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Nikawa namkumbusha, namwambia Mungu, naomba uangalie matendo yote ninayoyafanya, uangalie jinsi ninavyokuimbia, uangalie jinsi ninavyokutolea mafungu ya kumi. Bwana apewe sifa sana. Namshangaa mlokole wa sasa huna la kumkumbusha Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huna ambalo utamwambia Mungu akutendee nini, akutendee kwako, lakini wewe hautendi. Bwana apewe sifa sana. Naomba utengeneze chanzo ambacho Mungu atakikumbuka na yeye afanye kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hali niliyokuwa nayo kiukweli nisingekuwa hapa sasa hivi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilivyomkumbusha, angalia mafungu ya kumi nayo kutolea, angalia Bwana jinsi ninavyokuimbia. Kweli kichwa kilikoma mpaka asubuhi nimeamka najisikia sawa, naumwa, lakini najisikia angalau niko nini, niko vizuri.
Kwa vizuri.
Ndio maana nimesimama mahali hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Asifiwe sana. Kwa kweli nanye ningendelea kusima Mungu byakugendelea kunkorera. Kama Yesu asifiwe. Kwa kweli Mungu nakora ibyangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kuli banomanya ya kwamba wine umwana wawe arwire ukabona ari kubari hali mbaya n'umwana utakubasa guheka, halafu ukareba ati wine na busafiri bwa pikipiki kumutwara kanisa, ukamanya ati kireki n'amaombi oyikaza umwana nubwo urasigoswekira mu gitanda, Mungu nakora imirimo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nyenkabona umugizi urwakana. Bwana Yesu asifiwe. Ningira ati muterera akaganza b'amaombi rurwakana. Kwa kweli ningira ati Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Mungu asusire hema n'imigisa iguru yanyu. Abo b'amaombi rurwakana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umwana abire yamazire wiki mbili natega umutwe nkagura akadozi ka mbere yakamara tine kikakozire. Umutwe umwana guzidi kumzegirira. Urwa kabiri yizari kubi yana aritabani. Umwana kiyagobera akanyama byanga ko yimukaho. Ngenda nyihoza ibidonge. Bwana Yesu asifiwe. Mbimuha abanza kumira ibidonge kugoba kubanza urwa kabiri, urwa gasatu, urwa kana nafuha muna umutwe ngumutera mpaka narira kiasi kwamba. Bwana Yesu asifiwe. Ntekereza tinyine kikumi tinyine ki nkoreki hivaga amabanza nyene ninza kugakirira nkai ningarokokera nkai kindikara ninyihoza ninyihoza nyene ninzahi chonka Mungu iwe winkukorera tonyizuka. Mukama Yesu asiimwe. Kwa kweli yani nisima Mungu kwanza tinyine Mungu kwina kumugamba yani. Bwana Yesu asifiwe. Halafu n'abakora maombi tinyine kwina kubasimulia. Bwana Yesu asifiwe. Yana maombi agagina amani. Kwa kweli umuntu uranomanya ya kwamba wina ubudhaifu. Nyaho biro byanyuma kanye n'ubudhaifu bwa maombi. Kwa hiyo ati nisaba Mungu abase kunsaidia ndenderere na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Umwana wange yani umwana kwina kunimukira urwakana nkareba hivo umwana kwera ntanga maombi sinihurira usoti kuzumu maombi kuba kinimpanga maombi nihizi bizibo senkoreki umwana wezaba kubi abahari mbaya mbe nkanye kasemeti kagira ati ogu mwana nozumu maombi kwera arati karakaba otariho nogirota ngira ati chere kanya kaze ngireki nzumu maombi ati chonka ati pambana gusaba Mungu ati ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nkwata umwanda niza maombi umwana okubanza urwa kabiri takwimukamo tiyakugire na heri. Bwana Yesu asifiwe. Chonga chagusangaza kinagire kurugaha nkarugaho nka saa moja ziriyo nzikaribia. Kinagire kugobumuka umwana nkamusanga yagire umwa mchungazi Deri ariyo nareba video. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nisaba muterera uruganza Mungu. Yani nkasanga nkatekereza hivogo ni Mungu yamwimuchamo hivi Mungu yamutambira nchara kanisa. Kwa kweli maombi ngakora imirimo mugenderera yanaraba yisigire ayisige na nugukora maombi. Amaombi nigakora imirimo yutakubasa kugira ati kwikorera umwanadamu. Ningira ati Mungu ababariki.
Acha nisimame nimshukuru Baba yangu, vita sio vyangu, vita ni vya Yesu. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Omukama Yesu asifiwe. Hakika ninayo kila sababu ya kumshukuru Baba yangu aliye juu mbinguni. Omukama Yesu asifiwe. Yaani nashindwa nianzie wapi na niishie wapi.
Bwana Yesu asifiwe. Hakika kweli vita vilianza mwaka jana kuanzia mwezi wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakutana na changamoto nyingi nyingi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Najua walio wengi wanazifahamu. Yaani ninalala lakini ninapotoka katika usingizi usiku naanza kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini watumishi wa Mungu, tuzidi kumlilia Baba yetu aliye juu mbinguni, ndiye mtenda makubwa na maajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika kama mtumishi wa Mungu Amon alivyosema, hakika watumishi hao wa baba zetu ni watumishi wa kuombewa, ni watumishi wa kutegemezwa, kwa sababu wanabeba mizigo yetu mingi mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakika nilianza na changamoto ndani ya familia, nilikuwa silali sisinzii. Bwana Yesu asifiwe. Ukaja mwezi wa 7, ukaja mwezi wa 8, wa 9, wa 10. Lakini roho inakuwa inaniambia kwamba ulipewa sauti ya kusema kwamba vumilia katika yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaendelea kusimama kwenye sauti hiyo. Bwana alisema kwamba nivumilie katika yote. Baba alikuwa anajua ambayo yatanikuta huko mbeleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ilipofika mwezi wa 10, hakika hali ikawa mbaya katika ndani ya familia. Na mnazijua changamoto. Yaani adui anaweza akatokea nje lakini kuliko kutokea ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani amani ikakosa, lakini nikajiuliza nifanyeje? Nikasema hakika hapa kwanza niende nyumbani nipumzike kidogo, angalau niende huko niende kulilia baba yangu, wewe ndiye utakayesimama juu ya ndoa yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda huko mwezi wa 11, wa 12, wa kwanza ndo nikarudi nyumbani. Lakini niliporudi nyumbani, ninajua yeye makusudi yake shetani alikuwa anataka kwamba niame kabisa katika ndani ya ndoa yangu, nisirudi tena katika ndani ya familia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wapendwa, maombi ni silaha. Yaani ukiendelea kuomba Mungu hakika anatenda kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niliporudi mwezi wa kwanza, hey, wewe. Yaani hali iliendelea kuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika ninasema hali iliendelea kuwa mbaya juu ya mimi na mume wangu ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mume wangu alipokuwa anaingia ndani, yaani unajiuliza kulikoni, hapa kuna nini? Ndio yaani alipokuwa anaingia sasa ninaanza kuomba na kuvunja, nikasema kwamba hii roho si kusema kwamba ni roho ya kawaida. Kuna adui hapa amesimama katika ndani ya familia. Na jambo kubwa analolihitaji, anahitaji kwamba niondoke katika ndani ya familia hii ili yani shetani apate kujitawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ni mkubwa. Baba yetu huyu aliye juu mbinguni, ijapokuwa tunakosa cha kumpa, lakini hakika Baba ni muweza wa yote. Hakika akisema kwamba vumilia, vumilia mpendwa, kuna wakati faraja yako itarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaendelea kuwashukuru wana maombi. Nilipokuwa nakuja hapa katika maombi wa kina mama na wabebesha mzigo kwa ajili ya familia yangu. Namshukuru Mama Amoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama mdogo wangu, Mungu akubariki sana. Maana kila wakati ananitia moyo, anasema kwamba simama usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mama Dena, wewe simama, usiyumbe, hili lote litapita. Yaliyopita mengine yaliyopita ni mengi, na hili utashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaendelea kusimama. Chonka yani na ugambia mseji munju, yani kabere na tamu munju, yani asanembo. Omukama Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sasa hivi nimejisikia kumshukuru baba yangu. Yaani anaendelea kurejesha amani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amani inaendelea kurejea. Sasa hivi yani alikuwa anaingia ndani atuongei, pengine anatoka nje, yani tunacheka, lakini akija kurudi ndani sasa yani bagamba ngu yani nkamwasana baguze esumu. Omukama Yesu asiimwe. Yani kora mugambisa nkakantu akakuseka, yani akantu akarungi. Wene mbona ako kantu naja ukahindura mukaja kuba kabaya higuru yawe. Evurugu nibwo ereimuka, emeza nibwo zireimuka zitakaturwa hansi, karayene mu byombo by'amaradiyo mbwo bireimuka bitenda kuterwa hansi, nkemera katikati nkabanza kutagiriza. Kyonka ninsima Mukama, yani nimsima tinyine kyakumuwa. Sana ningenda kumusima rwa amani ndi kugendera kubona. Omukama Yesu asiimwe. Haleluya. Na tena nimesimama tena kwa ajili ya kuondoa nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana katika changamoto hizi, katika ndani ya ndoa yangu niliweka nadhiri. Ninajua yani amani ambayo imeonekana katika ndani ya familia Na ataendelea kutenda makubwa na makubwa ambayo ninaendelea kumwelezea baba yangu, na ataendelea kutenda. Ndio maana nimeleta hiyo nadhiri ili niweze kuiondoa. Naomba baba hiyo.
Ametenda.